Government cannot demonstrate against themselves. Mimi sijawahi ona hiyo. So hiyo mambo ya kuita watu maandamano nini, maandamano Kamukunji is null and void. Confusion, you cannot create confusion na udhani ati una akili kushinda watu wengine. A government cannot come to demonstrate about themselves.
Hapa ati leo ako kwa serikali, kesho ni kama amesahau alikuwa kwa serikali, ako kwa opposition. Asubuhi amekuja chai na Ruto, saa 4 anaenda anaita press ati ana criticize Ruto.
Yes, good evening ladies and gentlemen. Habari za hapa ya hivi punde inatuambia Baba ameita maandamano Kamukunji. Baba ameita maandamano ya Saba Saba kesho Kamukunji. So hata mimi nashangaa sasa ni maandamano gani Kamukunji inafanyika? Ama angesema ameita ukumbusho Kamukunji. Ama mambo ya maandamano sielewi maana yake. So I don't know, but there's a lot of confusion kwa hii serikali ya Ruto. A government demonstrating nini? Wana demonstrate. Sasa opposition watakuwa wanakaa wakifanya nini? Tuseme sasa Baba na wafuasi wake wako maandamano Kamukunji, wanaandamania Saba Saba. Wanapigwa tear gas huko kesho. Sababu ya Saba Saba. So sisi kama watu wa opposition tutakuwa tunafanya kazi gani? Creating confusion. Baba, you cannot create confusion na udhani ati una akili kushinda watu wengine. If you are in government, you are in government. Enjoy the government. Kula vizuri, kula boflo. You should not even talk or criticize the government. You cannot criticize yourself. Huwezi criticize Ruto na uko na simu yake, unaweza chukua tu na umpigie simu na umwambie kiongozi, wacha hii, wacha hii, wacha hii. Huwezi criticize mtu mnakaa naye pamoja, mnakula pamoja. Ati unatoka ukishakula boflo, then unatoka una organize media, una criticize. Then unadhani watu wajui hizo vitu. Ati sasa wewe ndio icon ya siasa, wewe ulianza zamani. Maybe watu wengi wa Gen Z hatawaelewi Saba Saba, but they are there because opportunity has been made ya maandamano, they are going to express themselves kesho fully. Na Raila, usifanye mistake kwenda kwa hizo vitu, wachana nao kabisa. Wache wewe relax kwa serikali, relax. A government cannot come to demonstrate about themselves. Au watu waliuliwa during Saba Saba walicompensatiwa? Na kama hawakucompensatiwa, sasa hivi mko kwa serikali, si muorganize wakuwe compensated. Wale waliuliwa wakati wa hizo demonstrations zingine mnashindanga mkituambia. Si sasa mko kwa serikali, you cannot come out with a formula of compensation sahi. Na si mambo ya media. This is now you, unaingia tu status asubuhi unamwambia rafiki yako kiongozi, watu wangu 200 ama watu wangu 1000 tangu nianze maandamano hadi saa hii waliuliwa na serikali. So mimi niko kwa serikali, give us the compensation. It's simple. Then ita memorial service, ukumbusho ya wenye wamekufa, si maandamano. Sasa when you talk about demonstration, ama mimi ndio sielewi mambo ya demo, ama Kenya sisi ndio tumechafua maana ya demonstration. I don't understand because I have never seen a government protesting it against itself. Itakuwa the first time. Raila na Ruto wako Kamukunji wanaandamana, wanapigwa tear gas. So serikali, opposition itakuwa inafanya kazi gani? Hata wakina Kalonzo watajiona aje? Wakina Gachagua si watakuwa itakuwa siku kubwa. Ati sasa Baba na broad based government partner wake Ruto mwenye ni sasa rais wanapigwa tear gas Kamukunji kesho, ati wanaandamania Saba Saba. Does it even make sense? Ama nyinyi mnaonanga watu aje? Mimi mnaonanga watu aje? Ati wajielewi ama we don't understand what we are doing ama eh? Ama sasa ndio hatuelewi. When you choose the side of government, you are a government, you are a state. Mambo ya media, mambo ya Kiingereza mingi haifai kuwa. You just do what you are able to do because people watakujaji na what you have done. Wacha watu wa opposition wapige kelele because them, hiyo ndio kazi yao.
Wewe si mambo ya kupiga kelele ama kuonekana kwa maandamano au kuorganize maandamano ama even kucall maandamano. If you are in government, you should behave like a government. Lakini sasa Raila amekuja na tactics zingine hapa, ati leo ako kwa serikali, kesho ni kama amesahau alikuwa kwa serikali, ako kwa opposition. Asubuhi amekuja chai na Ruto, saa 4 anaenda anaita press ati ana criticize Ruto, Ojwang murder, sijui nini. People are seeing you. People are seeing you. Kenyans are not fools. People are seeing you, wanakuangalia kwa umbali sana. Na usidhani ati wewe ati uko genius politically. You are not. You are not genius politically. So wewe endelea tu kuitana maandamano Kamukunji. Utakutana na Gen Z huko. Well, they'll come. Si umewaita Kamukunji? Wacheni tusikae ni kaa tuko very, Tusikae kama sisi ni werevu sana. Ati tunaweza danganyana in 1980s, tudanganyane 1990, tudanganyane 2000, tudanganyane 2030. Hapana. Government cannot demonstrate against themselves. Mimi sijawahi ona hiyo. So hiyo mambo ya kuita watu maandamano, nini, maandamano Kamukunji is null and void.